Lakini la pili, kulingana na uwepo wa madai hayo ya hao wazee wachache ambao wameshinda hiyo kesi, baada ya hukumu kutoka kwamba uongozi ulioko sasa hivi madarakani unatakiwa kuondoka, mimi binafsi naheshimu maamuzi ya mahakama.
Mm. Mm.
Mimi binafsi naheshimu maamuzi ya mahakama, lakini kuna vitu ambavyo lazima tuvizingatie.
Mm. Sawa.
Cha kwanza, klabu ya Young Africans kupitia kwa mwanasheria wa klabu wanaweza kuja baadaye kuzungumzia hilo swala kwa mapana, kwa sababu mimi naamini ili hakimu aiendeshe hiyo kesi alizihitaji pande zote mbili ziwepo, mwakilishi wa watu ambao wako madarakani ambao wanashutumiwa kwamba wako pale pasina kufuata katiba halali, lakini pia wawepo wao wazee ambao wamepeleka mashtaka yao pale.
Mm. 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 Mm.
Na ukiangalia kiuhalisia, baada ya hii saga ya hili sakata la uongozi, kiuhalisia tunatakiwa tuende mbali.
Mm.
Mimi binafsi naheshimu maamuzi ya mahakama na ninayaridhia, kwa sababu mahakama ndio muhimili mkubwa katika masuala haya ya kuwajibisha masuala ya kisheria. Lakini kuna madhara ambayo sasa sisi tunayapata kama taifa. Kwa mfano, kwa uongozi wa Yanga usipotambulika, na hii hasara kitaifa, kuna baadhi ya mambo yataendana nayo, kwa maana ya hasara kweli tutakuwa tumepata madhara, lakini pia kama klabu inaweza ikaathirika. Kwa mfano, cha kwanza ukienda kuangalia sasa hivi kwenye klabu ya Young Africans, kama rais wao anaondoka, taifa linapoteza ushawishi kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kivipi? Mhandisi Hersi Said ambaye ameamuriwa atoke kwenye madaraka pamoja na viongozi wengine alioingia nao madarakani, kama anaondoka Yanga sasa hivi, maana yake pia atakuwa disqualified kama rais wa vilabu vyote barani Afrika, kwa sababu ili uqualify kuwa kwenye ile position ni lazima uwe kiongozi kwenye klabu. Na ndio maana walipoenda kwenye uchaguzi, sio kila kiongozi wa klabu aligombea ile nafasi ya kuwa mwenyekiti au rais wa vilabu vyote barani Afrika. Lakini uhalali wa wewe kugombea ile nafasi ulipaswa kuwa ni top leader kwenye klabu, tena kwa ngazi ya kuwa rais au mwenyekiti. Kwa hiyo yeye kama mahakama imetoa huo uamuzi, maana yake automatically anatakiwa kuwa dissolved yeye pamoja na watu wake ambao walikuwa nao wameingia nao madarakani kwenye shirikisho la vilabu vyote barani Afrika. Nafikiri hapo tunapoteza ushawishi CAF, kwa sababu kwanza tutaonekana huku kwetu mambo yanaenda kiujanja ujanja, lakini la pili tunapoteza mjumbe kwenye kamati ya utendaji ya CAF, kwa sababu rais wa vilabu vyote barani Afrika anaingia kama mjumbe kwenye kamati ya utendaji ya CAF, ambayo sisi ilikuwa inatusaidia. Tulikuwa tuko naye rais wa TFF yupo kama mjumbe wa Wallace Karia kwenye kamati ya utendaji ya CAF, lakini alipoingia mhandisi Hersi Ali Said, manake tuliongeza watu wawili wanaotokea taifa letu kwenye kamati ya utendaji ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Tunapoteza mtu mmoja au tutakapopoteza wote, sisi ni nani ambaye ataenda kukaa kwa ajili ya interest ya maendeleo ya soka la Tanzania kule? Kwa sababu licha ya kwamba wale wajumbe wa Excom ya CAF kuwa wanazingatia maslahi mapana ya mpira wa Afrika, lakini kiuhalisia walioko pale wote wana interest ya maendeleo ya mpira katika mataifa wanayotokea. Na ndio maana nasema kitaifa, sisi kama taifa tunapoteza ushawishi CAF kwa sababu hatupati image nzuri, kwa sababu tuna mtu ambaye anaweza kuondolewa madarakani muda wowote kwenye uwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Imagine kama anapoteza hiyo nafasi, maana yake tushapoteza mjumbe mmoja hata CAF kule. Na ukumbuke wajumbe walioko CAF wanaruhusiwa siku moja hata wao kuja kuwania hizo nafasi za kuwa rais wa shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri maamuzi ya mahakama yanatakiwa yaheshimiwe na yafuatwe, lakini kuna madhara yanayokuja baadaye.
Mm. Mm.
Kwa mfano, ukizungumzia tu sisi kwenye masuala ya maendeleo ya mpira kwamba tutakuwa tumepoteza wawakilishi au mwakilishi mmoja tumempoteza kwenye kamati ya utendaji ya CAF, lakini sisi kwenye kushawishi baadhi ya masuala yetu yapewe kipaumbele kule kwenye kamati ya utendaji, maana yake tunapoteza hiyo nguvu.
Mm.
Kwa sababu tunamwacha Wallace Karia anabaki peke yake, na mimi sina mashaka naye kwenye utendaji wao akiwa kama mwakilishi.
Sawa.